Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha TMDA na Jamii, ni siku nyingine Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba inakuletea mfululizo wa vipindi vyake vya kuelimisha jamii vyenye lengo la kuhakikisha kwamba jamii inashirikishwa mambo mbalimbali ambayo mamlaka hii inatekeleza, lakini pia kujua namna gani jamii inatekeleza wajibu wao katika swala zima la kulinda afya ya jamii. Na kukaribisha kutoka TMDA na Jamii na kualika uungane nami toka sasa mpaka pale nitakapohitimisha. Na mimi naitwa Gaudensia Simwanza.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kama ilivyo ada ya kipindi hiki, katika studio tunakuletea mada ambayo kwa pamoja tunajadili, lakini pia kwa pamoja tunaona namna gani jamii inashirikisha katika masuala mazima ya kuongeza uelewa kuhusiana na masuala mazima ya kulinda afya ya jamii. Naiongelea TMDA na Jamii, ambapo TMDA ina jukumu la kuhakikisha kwamba inadhibiti ubora, usalama pamoja na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi ili mwisho wa siku kulinda afya ya jamii. Katika kipindi cha siku ya leo tuko katika kata ya Nkwenda wilayani Kyerwa, ambapo tupo tunazungumza na jamii, tunazungumza na wananchi ambao katika kata ya Nkwenda. Tuangalie namna gani tunatoa elimu, lakini baadaye tutaona maoni ya wadau hawa ni nini baada ya kuwa wamepatiwa elimu kuhusiana na masuala mazima ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi.
Afya bora kwanza na TMDA.
Sisi wote kwa ujumla wetu nadhani tunatumia dawa, si ndio eh? Wote hapa ni wateja wa kutumia dawa, si ndio jamani eh? Ili tupate afya, shughuli zetu ziendelee, tulee watoto na sisi tufanye kazi, ina maana afya lazima iwepo, si ndio? Lakini katika afya lazima utumie dawa ili kuboresha afya yako pale unapoumwa, si ndio eh? Kwa dakika hizi chache ambazo tuko hapa tutaelimishana sana mambo mbalimbali kuhusu afya zetu ambazo ndio mtaji wa kwanza. Tunaelewa jamani eh? Braza hapa kama afya changamoto, nadhani hata pikipiki asubuhi utaamsha, si ndio? Eh. Lakini pia hata kama ni pikipiki ukipata kipato utakuwa kinaishia tu kwenye kutibu, si ndio maana yake? Kwa hiyo ina maana kwa kuwa tunatambua kwamba mtaji wetu wa kwanza ni afya, lakini pia ili serikali iendelee kupata mapato, sisi tuendelee kuchangia katika serikali, lazima tuwe na afya njema, sawa? Kwa hii mamlaka iko chini ya Wizara ya Afya, sawa? Kama madam alivyosema pale, sawa? Ambayo ni mamlaka ya dawa na vifaa tiba ambayo iko chini ya Wizara ya Afya, na majukumu yake ni hayo ambayo inahakikisha kwamba hizi bidhaa za dawa, bidhaa za vifaa tiba, bidhaa za vitendanishi, kwamba hizi bidhaa ni bora, ni salama, ni fanisi. Ufanisi ni kwamba hiyo bidhaa inafanya kazi kama inavyopaswa kufanya kazi, sawa? Usalama ni kwamba utakapotumia ile dawa isikuletee madhara, sawa? Ubora ni kwamba iwe na vile viwango ambavyo vinapaswa kuwepo, sawa? Kwa popote ambako utatumia dawa iwe na hivyo vitu vitatu, sawa eh? Lakini wakati huo ili kuhakikisha hayo mambo yote sasa, vitu vingi vinafanyika hapo. Kuna usajili ambao tunajiridhisha maabara, kuna kaguzi mbalimbali tunafanya, huwa tunapita kwenye maduka ya dawa, sawa? Najaribu kwenda haraka haraka ili tumalize, si ndio eh? Tunaenda shughuli za, sawa? Lakini wakati huo tuko kwenye mipaka pia. Huko mipakani leo umeenda Rwanda, ukafika Rwanda ukapata mtu anauza dawa, ukanunua shehena ya dawa, ukiingia utatukuta pale mpakani. Sawa? Kwa nini? Tunataka tujue kwamba dawa tu ambayo itakayotumika Tanzania ni ambayo tumejiridhisha nayo, na hiyo mamlaka ambayo inafanya hizo kazi ni mamlaka ya TMDA. Sawa? Sasa hizi juhudi zote ambazo serikali inafanya kuhakikisha kwamba tunaendelea kubaki salama katika afya zetu, mifumo yote ambayo imewekwa inasaidia, lakini kama tu tutatumia hizi bidhaa vizuri. Kwenda oye! Kwenda oye! Sasa leo kwa dakika hizi chache tutazungumzia matumizi sahihi ya dawa. Sawa? Hizi dawa zimelenga kutusaidia. Zikitumika tofauti inakuwa ni kinyume chake. Wakati mwingine inaweza kupelekea mpaka kuhatarisha maisha yako. Kwa dawa imelenga kututibu, lakini tukiitumia vibaya inaweza pia kutudhuru. Lile lengo ambalo liliwekwa mara ya kwanza ambalo lilikuwa ni kwa ajili ya kutulinda afya zetu inakuwa halitimii. Sawa eh? Sasa matumizi sahihi ya dawa ni yapi? Tunafahamu tunapoumwa, mtoto anapoumwa tunatakiwa tuende kwa mtaalamu wa afya, si ndio? Mtaalamu wa afya ukifika pale huwa anatupima, si ndio? Anatupima ili kubaini kwamba tunaumwa nini, tuna kimelea kipi ambacho kinatusumbua.
Lakini pia hicho kimelea kiko kwa wingi gani? Wakati mwingine mimi na wewe tunaweza tukaumwa ugonjwa mmoja, lakini tukapata dozi tofauti kutokana na idadi ya vimelea. Lakini mara nyingi wengi wetu hapa hatufanyi hivyo, si ndio? Wengi wetu hatufanyi hivyo. Wengi wetu tunajiamulia kujitibu wenyewe. Inafika mahali unaumwa, unaona kama mimi kwa sababu ya changamoto ya kifedha na nini, unaamua kuenda tu kwenye duka la dawa unanunua dawa, si ndio? Sasa haya yote yametokea, ndio maana unaona kuna magonjwa ambayo yanaongezeka, ni magonjwa ambayo hayaambukizi. Kwa mfano sasa hivi ongezeko la figo, sawa? Magonjwa ya figo, magonjwa ya kansa, si ndio? Magonjwa ya ini, sawa? Haya magonjwa yote hauambukizwi na mtu. Haya magonjwa yote yanatokana na hizi tabia ambazo tunafanya za kutumia vibaya dawa. Tunadhani kwamba ni kitu kidogo, sawa? Lakini ndicho ambacho kinapelekea tukapata haya madhara. Na haya magonjwa kiukweli kutibika kwake ni gharama. Leo hii ukipata tatizo la figo, bodaboda wote tutakuchangia hapa, sawa? Na hela pia inaweza isitoshe, sawa? Lakini shukuru Mungu na hiyo hela ikapatikana. Ili upate figo unahitaji mtu ambaye damu yako inaendana naye, si ndio? Wakati mwingine unaenda kumuomba mtoto wako tu akutolee figo anakataa, si ndio? Lakini haya matatizo yanaweza kuepukika, yanaepukika katika matumizi ambayo ni sahihi ya dawa. Vile ambavyo tunafanya kwamba kwa mfano wewe unadhani una malaria, ukaamua kwenda duka dawa ukanunua mseto unywe malaria, dawa ya mseto, si ndio? Ili utibu malaria, si ndio? Ile dawa ya mseto lengo lake yule ni askari wa kwenda kuua vimelea vya malaria, sawa? Anapofika mwilini akaingia akakosa vimelea vya malaria, sawa? Ili afanye kazi anahitaji kuua vile vimelea. Ina maana ile sumu ikipigana na vile vimelea, ile sumu inaisha mwilini kwa kupitia vile kupigana, si ndio? Ndio maana daktari atakwambia kwamba kunywa asubuhi, kunywa saa fulani, si ndio? Ina maana ule muda unakunywa, katika ule muda dozi nyingine inayofuata ile sumu imeisha, unaongeza sumu nyingine kuendelea kuua wale vidudu, si ndio? Sasa ile sumu imeingia mwilini, imefika haikuti vimelea vya malaria vya kupiga, sawa eh? Mwili ulivyoumbwa unapaswa ile sumu isibaki mwilini, mwili utaanza kutoa sumu. Kwa hiyo umekunywa saa 12 umejaza sumu, sawa? Inabaki jioni unajaza sumu nyingine, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, sawa? Sumu hiyo itabidi iondolewe nini? Na figo, si ndio? Sumu hiyo inabidi iondolewe nini? Na ini, sawa? Umeupa mwili mzigo kwa sababu ile sumu haikupaswa kukaa ule mwilini, kwa sababu ingepambana na maradhi ingeisha yenyewe katika kupambana, si ndio? Lakini kwa kuwa wewe umekunywa tu, umeamua, cha kwanza unaendelea kuua vile viungo vya mwili, lakini wakati huo kile kimelea ambacho kinakusumbua kinaendelea kukomaa kwa sababu hujakitibu, si ndio? Lakini hapo umekwepa tu kwamba bwana mimi naona kwamba niende tu kwenye duka dawa, si unaelewa? Sasa angalia kitu kidogo lakini kinakuletea madhara nini makubwa, si umeona? Umefanya maamuzi tu madogo. Mtoto ameumwa hapa, unamwambia shoga yako pale, hebu nilisikia mtoto juzi anaumwa, hebu kile kichupa, unakimbia kwenye duka la dawa. Sawa? Unachokifanya huyu mtoto unaanza kummezesha sumu kuanzia mdogo. Sawa eh? Ina maana viungo vyake mpaka anakuwa, ina maana tayari umefanyaje? Tunarudi pale pale, mtoto anakuja kuumwa, tunadhani tumelogwa labda, si ndio? Kwa hiyo ni sababu ya kwanza, kutumia dawa kiholela. Kwa tunashauri kwamba hizi dawa kama unaumwa, nenda kwa mtaalamu wa afya. Sawa jamani? Kwa sababu tunadhani hivi vitu ni vidogo, lakini wakati huo vitu vina madhara makubwa. Sawa eh? Kwa hiyo tusitumie dawa nini? Kiholela. Kwa hiyo ni moja. Ya pili ni kutomaliza dozi. Tukipewa dawa, ile dawa huwa haimalizi vile vimelea pale pale unapoanza kunywa dawa. Inaanza kupambana navyo, inavizofisha, inapambana navyo, inavizofisha, mpaka ile dozi imeisha, ndio imepigiwa mahesabu kwamba hivi vimelea vitakuwa vimefanyaje? Vimeisha. Inapotokea umetumia dawa siku ya kwanza, siku ya pili ukaacha, sawa? Vile vimelea unavitengenezea usugu, sawa? Usugu ni namna ambayo vimelea havitasikia dawa tena, sawa? Ina maana vile vimelea, kumbuka, na vyenyewe ni viumbe hai, lakini maisha yake yanategemea mwili wako, yaani vyenyewe vinataka viendelee kuwepo kwenye mwili wako, sawa?
Vile viumbe hai havikai kwenye benchi kama wewe hivi, vyenyewe vinaishi ndani huko, sawa eh? Kwa hiyo unavyotumia dawa vinajaribu kutengeneza namna ya kuendelea kufanyaje kubaki, lakini ile dawa imetengenezwa kwamba katika dozi ile mpaka ikiisha itakuwa imefanyaje, imevimaliza. Kwa hiyo unapoishia katikati vitakuwa vimeshajifunza namna ya kuhimili nini ile dawa, sawa. Sasa unapoendelea kuumwa ule ugonjwa unajikuta hauponi, unatumia dawa mpaka zinaisha hauponi, si ndio? Unaenda kwa babu anakupa dumu zima la dawa, hauponi, si ndio? Unaenda kwa mganga hauponi, unasema mimi mbona siponi, nimelogwa. Hujalogwa, ulikuwa unatumia dawa nini vibaya, kwa umefanya vimelea vimekuwa nini sugu. Na bahati mbaya hivyo vimelea kama vinasambaa, vikiweza kusambaa katika jamii, unaambukiza vimelea vile vile ambavyo vina tabia ile ile ya kutosikia nini dawa. Ndio maana kuna muda unasikia kwamba hii dawa katika sehemu fulani inabadilishwa, haifanyi kazi tena. Kwa nini haifanyi kazi na mwanzo ilikuwa inafanya kazi? Ina maana haifanyi kazi kwamba vile vimelea vimeanza, vimejifunza tabia ya kukinzana na ile dawa. Lakini haya yote yametokana na nini? Haya yote yametokana na namna ambavyo tumeishi, si ndio? Haya yote yanatibika au yanakingwa na tabia zetu kubadilika, sawa? Na ndio maana tuko hapa katika kupeana elimu. Ukiumwa figo brother, hatutakwambia tumia chandarua ndio usipate figo, sio? Unaelewa? Mbu utaambiwa tumia chandarua, si ndio? Lakini haya maradhi mengine lazima tuambiane kama hivi, ndio tiba yenyewe hii, ndio chandarua sasa, sawa? Yaani tutakapoacha ndio tunaondoa tatizo, sawa jamani? Lakini ni vitu ambavyo tumedhani havina madhara, si ndio? Si kawaida tu brother, umetumia dawa siku mbili, ile pombe yetu inaitwaje huku? Ah, kuna konyagi, eh? Ah, kuna ile ya huku wenyewe ile rubisi, eh. Eh? Unaona rubisi iko pale, unataka kupiga rubisi, umeachana na dawa, si ndio? Alafu unaanza kama kujisikia vizuri, ukasema ah, bwana tayari ishaisha, si ndio? Eh, imeisha, lakini vile vijamaa umeviacha mwilini, vile vijamaa unakaa uumwa tena. Hiyo jamaa nakwambia havisikii tena dawa, sawa? Lakini itaanza kupelekea kama ni tiba itakuwa ni tiba ya gharama, ndio unasikia watu wanalazwa, si ndio? Lakini umeanzisha mwenyewe kwa kuvipa tabia mpya. Kwa jamaa, tukipewa dawa tumalize dawa dozi, sawa jamani eh? Kwa nimesema ya kwanza usitumie kiholela, nimesema ya pili tumalize nini? Tumalize dozi. Rubisi subiri, rubisi utaipata, tumaliza dozi siku 5, umaliza rubisi itakuja, sawa eh? Eh. Lakini ya tatu sasa ni kuhifadhi dawa. Hizi dawa ubora wake huwa unaharibika pia ikihifadhiwa vibaya, sawa eh? Kwa sababu ndani kule wakati mwingine kuna kemikali. Zile kemikali katika mazingira mabaya, kwa mfano kwenye unyevu unyevu, sawa, au kwenye mwanga wa jua. Wengi hapa tunaweka dawa madirishani. Tunajua jamani, nyumba zetu nyingi sehemu ya kuhifadhi dawa ni kwenye madirisha. Kule kwenye madirisha ndio sehemu ambayo jua linapiga kila siku, sawa? Wewe si unaona umeweka pazia ili jua lisiingie ndani, si ndio? Lakini pale pale ambako umeweka pazia jua lisiingie ndani, unajua kabisa kuna jua hapa, si ndio? Ndiko pale pale umeweka zile dawa, zinaishia pale, vichupa vingi vya dawa pale. Dawa ile TMDA waliipima ikaikutwa ni bora, si ndio? Ikaenda kwenye duka la dawa ikahifadhia katika ubora wake, lakini ubora wake umekuja kuharibikia wapi? Nyumbani kwako. Sasa ubora ukiharibika, kitu gani kinatokea? Ubora ukiharibika, unakuwa unakula kama makapi. Nguvu ya dawa ambayo ilipangwa iue vile vimelea inakuwa imefanyaje? Imepungua. Sasa kama nguvu imepungua, ina maana inaweza vile vimelea visifanyaje? Visife, vikarudi kuwa nini? Kuwa sugu. Tukarudi kwenye zile zile sababu ambazo tumezielezea, sawa? Vikawa sugu. Sasa vikiwa sugu, ina maana wewe utakuwa unakunywa sumu nyingi. Tunarudi kwenye yale magonjwa ambayo tumesema ini na figo, tunaanza kubeba mzigo ambao sasa hivi ni gharama. Matibabu ya ini na figo ni gharama, ni gharama kwetu, hata kwa serikali ni gharama. Yaani kuna vitu ambavyo tiba yake ni sisi wenyewe, lakini ndio tunaikaa mzigo pia kwa serikali, kwa sababu sasa hivi kutibiwa tu ndugu yangu ni shughuli. Sawa jamani? Kwa hilo ni mojawapo la kusema kwamba tuhifadhi dawa vizuri, tafuta sehemu ambayo kama ni kwenye kabati, si ndio?
Basi umeshindwa sana, tafuta hata ndoo ambayo ni kavu, fungia ambayo mtoto hawezi kufikia, iweke sehemu salama, sawa? Kwa sehemu ambayo haina unyevu, lakini sehemu ambayo haijapigwa na mwanga wa moja kwa moja wa jua. Usiweke jikoni ambako kila saa ndio joto liko kule, sawa? Eka katika mazingira ambayo yana joto la kawaida tu, sawa jamani, ili ule ubora uendelee kuwepo, sawa jamani eh? Sawa Mkwera, ni Mkwera eh? Ya mwisho ni matumizi, kwa sababu hii mamlaka inasimamia pia dawa za mifugo, dawa za binadamu na dawa za mifugo, sawa? Ukitumia matumizi mabaya ya dawa za mifugo pia yanapelekea katika maradhi ambayo tumesema hapa, yanapelekea usugu, lakini pia yanapelekea uharibifu wa figo na ini pia wakati mwingine. Tutaambiana hapa kwa dakika chache, sawa? Inashauriwa kwamba mifugo vile vile nilivyoeleza kwenye binadamu kwamba usitumie kiolela, ina maana kuku anaumwa, ng'ombe anaumwa, wako wataalamu wa mifugo, sio? Hakikisha kwamba mtaalamu wa mifugo ndio anakushauri namna ya tiba halisi ya mfugo, sawa? Ili vile vimelea visio sugu kwenye mifugo. Kwa sababu gani? Kuna uwiano mkubwa wa mifugo na afya ya binadamu. Wakati mwingine pia kuna vimelea vinatoka kwa mifugo kuja kwa binadamu. Mifugo, tukiwa na mifugo mingi ikashindwa kutibika, wakati mwingine pia inaweza kwa sababu sisi tunatumia mazao pia ya mifugo, si ndio? Sisi tunatumia maziwa, tunatumia mayai, tunatumia nyama, si ndio? Kwa hiyo ina maana kama mifugo kule ikishindwa kutibika, wakati mwingine ni madhara pia kwetu, sawa? Na ndio maana yote iko katika usimamizi wa mamlaka moja, sawa? Lakini wakati mwingine tunashauriwa kwamba mifugo inapotumia zile dawa, kuna kipindi ambacho hupaswi kutumia mazao ya mifugo, sawa? Kwa nini? Dawa wanazotumia mifugo asilimia kubwa ni dawa hizo hizo wanazotumia binadamu. Antibiotic anayotumia mfugo ni antibiotic hiyo hiyo anayotumia binadamu. Tofauti yake ni kiwango cha dozi, sawa? Inawezekana ng'ombe huyo huyo akitumia antibiotic atatumia mara 10 ya dozi ya binadamu, sawa? Sasa anapotumia antibiotic ile, mabaki ya ile dawa yanabaki kwenye mazao, kwenye maziwa kwa mfano, au kwenye nyama, sawa? Unapotumia yale mazao unatumia pamoja na mabaki ya nini? Ya dawa, sawa? Sasa wewe umekuwa ukitumia maziwa ambayo ng'ombe anatumia dawa, si ndio? Ikatokea sasa wewe umeumwa, ukafika hospitalini. Wakati unafika hospitalini, daktari akabaini kwamba tiba yako wewe ni antibiotiki, sawa? Akakuandikia utakunywa vidonge viwili mara tatu, si ndio? Lakini mwenzangu, umekuwa ukinywa vidonge karibu mara 10, umekuwa ukinywa dozi ya ng'ombe bila kujua, kwa sababu wakati unakunywa maziwa ulikuwa unakunywa dozi ile ile ya ng'ombe kidogo kidogo, sawa? Hauumwi, lakini umekuwa ukinywa ile dawa bila kujitambua, sawa? Hivi nadhani vidonge vile vitafanya kazi? Vile vidonge vile vikiingia mwilini, mwili hauhisi hata kama kuna dawa imeingia. Kwa sababu gani? Ule mwili umekuwa ukiwa na sumu tayari ya ile dawa, sawa? Sumu umeipata wapi? Ulikuwa hujui, si ndio? Lakini umeipata kupitia nini? Maziwa. Kwa hii dawa haitafanya kazi kwa sababu gani? Mwili tayari umekuwa na kiwango cha sumu kikubwa. Ina maana daktari alipaswa kuandikie dozi kama ya yule mnyama ambayo katika taaluma yake hawezi kufanya hicho kitu. Si unaelewa? Ni kitu kidogo, lakini utapata changamoto ya kupona kwa sababu mwili tayari umekuwa ukinywa dawa bila kujua kupitia haya mazao ya mifugo. Ndio maana tunashauriwa kwamba katika kipindi kile ambacho mfugo anatumia dawa ni siku chache tu, mwacha ndama aendelee kunyonya, lakini sisi yale mazao tuhakikishe kwamba basi hatuyatumii. Tunadhani kwamba labda haya tutayafanyaje kwa sababu ni gharama, lakini mwisho wa siku itakuletea gharama katika matatizo mengine. Tumeelewana jamani? Mbona tumeelewana jamani? Sasa kwa kuwa tusipotezane muda, mimi naomba niishie hapa, sawa eh? Kwa dakika chache, siku nyingine tutapita pia, lakini kama madam amesema kuna kipindi chetu hicho, sawa? Kuna mada mbalimbali pia kule mnaweza mkawa mnaangalia na mafunzo mbalimbali pia, sawa jamani?
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, baada ya kuona namna gani elimu imetolewa katika kata hii ya Nkwenda katika wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera, hivi sasa nakualika tusikilize maoni ya wadau.
Nini maoni ya wananchi waliopatiwa elimu kuhusiana na masuala mazima ya matumizi sahihi ya bidhaa za dawa na vifaa tiba katika kata hii ya Nkwenda?
Kweli mimi nilichokielewa, kwanza nipende kuwashukuru, niseme asante kwa mafunzo yenu. Wengine tulikuwa tunaenda enda hivyo, lakini hatujui tunafanya nini. Ila kwa hili mimi nilichojifunza na jamii iliyozunguka, naomba tujifunze kwamba kutumia madawa yasiyo sahihi inaweza ikaleta madhara kwa afya yetu sisi wanadamu. Na niendelee kuwashukuru, na nilichojifunza kwangu, hata nitakachoenda kwanza nitaanza kumwambia mke wangu. Nitaanza kumwambia mke wangu kwamba hili ukipata dawa hospitali utumie dawa uimalize, na ukiumwa usiende pharmacy kununua madawa, kwa sababu wengi vijijini huwa tunakimbilia kwenye mafamasi. Kwa hiyo tutakuwa tunajitahidi kwenda kwenye vituo vya afya na kupewa matibabu yaliyo sahihi.
Of course somo hili limetufanya kuelewa mambo mengi, ikiwa ni pamoja na matumizi sahihi ya dawa, kutumia dozi kiusahihi, kuwahi vituo vya afya ili kupima, kupata kujua, kuweza kujua nini tatizo linalokusibu. Lakini nne, tukaelewa kwamba kuna uwiano fulani kati ya wanyama na binadamu. Kwa hiyo iwapo kama labda tuna matumizi ya dawa kwa mnyama anayeumwa, kujitahidi kuepuka kutumia yale mazao yanayotokana na wanyama, kimaanisha labda nyama pamoja na maziwa. Hii imetufanya tuelewe mengi, ikiwa ni pamoja na kupata dawa maeneo yaliyo sahihi, hata kama ni pharmacy zenye usajili na zenye mazingira mazuri ya utunzaji wa dawa. Hivyo sisi kama sisi tutajitahidi kuelimisha watu wengine walioko mitaani ambao hawakubahatika kupata elimu hii. Kwa hiyo kupitia hapa tutajitahidi kuwa na watu wengi ambao hata sisi tutaweza kuwapa ushauri wa namna hii.
Mimi nilichojifunza ni bora kwanza ukipata tatizo uende kituo cha afya, usipende kutumia madawa ovyo ovyo. Na mimi nikitoka hapa nitaenda kuwaelezea wenzangu, baba zangu, ndugu zangu wote au marafiki zangu, ili wasiwe wanatumia dawa holela holela.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, hakuna lililo na mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Na hivi ndivyo tunavyohitimisha kwa siku ya leo kipindi chetu cha TMDA na jamii. Kumbuka kwa siku ya leo tulikuwa katika mkoa wa Kagera, wilaya ya Kyerwa, lakini kata ya Nkwenda. Tumezungumza na wananchi namna gani wazingatie matumizi sahihi ya bidhaa za dawa pamoja na vifaa tiba, lakini pia tumepata wasaa wa kuwasikiliza wananchi wana maoni gani kuhusiana na swala zima la kulinda afya ya jamii. Nakushukuru wewe umekuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki hadi muda huu ninapohitimisha. Nakwambia mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine, lakini ukiwa na maoni usisite kutuandikia kupitia barua pepe ya info@tmda.go.tz au kutupigia simu ya bure kabisa ambayo mamlaka hii imelipia, nayo ni nambari 0800 110084. Na kuaga kutoka TMDA na jamii, naitwa Gaudensia Simwanza, nasema kwa heri.
TMDA, mamlaka.